Ufaransa imelazimika kuzifunga baadhi ya shule na hii ni kutokana na kuongezeka kwa wasiwasi wa kuzidi kuenea zaidi kwa kunguni, waziri wa elimu amesema. Kunguni wameonekana katika taasisi 17 na sasa wakati nazungumza na wewe, taasisi 7 zimefungwa kwa sababu hii, Gabriel Attal ameiambia France 5. Serikali ya Ufaransa imekuwa na mfululizo wa mikutano wiki hii kujadili kuongezeka kwa kesi za kunguni, wakati huu nchi hiyo ikiwa mwenyeji wa kombe la dunia la rugby na pia ikijiandaa kuwa mwenyeji wa michuano ya Olympic ya Paris mwakani 2024. Mapema Ijumaa hii, waziri huyu wa elimu alisema shule 5 zenye jumla wanafunzi 1500 zimefungwa. Maktaba ya manispaa ya jiji la kaskazini la Amiens imefunguliwa Jumamosi hii baada ya kufungwa kwa siku kadhaa kutokana na kunguni kuonekana kwenye maeneo ya wazi ya kusomea. Mbwa anayenusa hajakuta dalili za kuwepo wadudu hao baada ya maktaba hiyo kunyunyiziwa dawa. Wadudu hao wanaonyonya damu wameonekana kwenye maeneo mbalimbali ya umma jijini Paris, kwenye vituo vya treni zinazoenda kwa kasi, katika airport moja, katika hoteli na sehemu mbalimbali, na hivyo kuzua wasiwasi mkubwa kwa wakazi wa Paris, Ufaransa, ambao ndo hivyo wanapambana kwa sasa kuwaangamiza kunguni hao, kitu ambacho kimesababisha hofu kubwa sana katika maeneo mbalimbali. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.